Vijana wamepambana, tumepata matokeo ya point 3 na magoli zaidi ya 6. Kwetu limekuwa jambo jema, jambo zuri, jambo la kumshukuru Mungu.
Elie Mpanzu kaingia kambani mapema kabisa, unamzungumziaje Elie Mpanzu?
Mimi naamini wachezaji wetu ni wazuri kwa sababu nimepata magoli 6 wote ya kufungwa na Elie Mpanzu. Kila mmoja alipopata nafasi amekwenda kuitumia vizuri. Lakini pia niwaambie waandishi wa habari tu, tumekuja hii mechi kuja kutoa adhabu kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza tumekuja kumfunga kibaraka wa nyuma mwiko. Sababu ya kwanza tumekuja kumfunga kibaraka wa nyuma mwiko. Lakini sababu ya pili tumekuja kuwanyamazisha wale ambao wanaitwa Semanile. Simu kidogo anakimbilia kula. Moja ya mazumuni wanaamini kwamba Simba anaweza kupata matokeo mabaya ili wao wafanyeje? Wapate kusema. Lakini sababu ya tatu tumekuja kumfunga kocha mwenye jeuri.
Oyo!
Tumekuja kutoa adhabu kwa kocha mwenye jeuri. Dhamira yetu na nia yetu si kutoa adhabu kubwa kama hii. Lakini kocha wao Meki kwa sababu alishiriki kufanya kampeni kutuhujumu juu ya hii mechi, kutangaza wao leo hawaji baada ya kuja na kuwaona, na ndio maana tukaamua kupeleka kipigo cha paka mwizi.
Oyo!
Tunamwambia Meki tunamheshimu, lakini pia naye Meki awe na adabu na Simba Sports. Simba ni klabu kubwa. Unapokuja kucheza na Simba lazima unakuja kucheza na mkubwa.
Na mkubwa heshimu.
Kumbukumbu hivyo, mechi ya kwanza ilalamika sana Meki kwa sababu tumemfunga goli moja. Tulimfunga goli moja kwa sababu ustaarabu. Unajua kuna muda mwingine mpira lazima mheshimiane kati ya timu na timu. Akalalamika, akasema maneno ambayo hayastahili kusemwa. Leo mtafuteni Meki mkamuulize ameonewa. Kuna watu walisema wakati tunacheza na TMA, wakasema performance yenyewe ndio hii. Walikuwa na haki wasilete mechi kati ya nani? Simba na Yanga. Mlisema waandishi, baadhi yao Semanile walisema, lakini sisi hatuwezi kupeleka dozi kubwa kwa mtoto mdogo kama yule.
Oyo!
Nendeni mkawaambie sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana.
Sasa Kisugu, kama mlikuwa mna uwezo wa kushinda goli 6 kwa Dodoma Jiji na mtani umogopi, sasa kwa nini msiende kwenye mechi?
Mpira unachezwa na kanuni, mpira unachezwa na taratibu. Haiwezekani kwa sababu una uwezo mtu aingize wachezaji uwanjani 13 ucheze kwa sababu una uwezo. Eti mwandishi,